Amen.
Biblia inasema kwa sababu ya njaa hii, katika lango la Samaria kulikuwa na wakoma wanne ambao walikuwa na hali mbaya, wapo karibu na kufa kabisa. Na unaelewa, kama mtu mwenye nguvu zake ambaye hana tatizo la ukoma anafika mahali akula mtoto wake, basi wakoma walikuwa na hali mbaya sana, walikuwa na mateso yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu kwa historia inaonyesha kwamba wakoma ni watu waliotengwa na walitegemea chakula cha msaada. Hii ina maana chakula cha msaada kilienda na majeshi ya Shamu. Kwa hiyo walikuwa kwenye mateso, wakafikiri wakasema, fanye nini? Maana kifo hicho hapo. Kama jinsi ambavyo na wewe uko pale unanisikiliza, umekaa nyumbani mwako, lakini kifo linakuchungulia. Biblia inasema mauti imepanda madirishani, inaingia ndani, inakamata vijana, inakamata wazee, inakamata wamama, inataka kukata kila mtu aliyeko katika nyumba. Wakoma wakaona kifo hichi hapa, tufanye nini? Tukibaki kwenye kambi ya wakoma lazima tufe. Tukienda mjini mna njaa, utakufa. Ufanye nini? Kuna mtu ananisikiliza, mauti imekuzunguka, kamba za mauti zimenizunguka na shida ya kuzimu imenipata. Inawezekana kama wale wakoma, kuna shida imekupata, huna mbele huna nyuma, japo unayo dini, lakini dini imekosa msaada katika maisha yako. Kama jinsi ambavyo wakoma walikuwa kwenye kambi ya wakoma, wahudumu wa kambi hawakuwa na msaada wowote, hata wakafanya maamuzi ya kuondoka kwenye kituo cha wakoma. Wakasema, msife kizembe, msife kijinga. Nasema tusife kizembe, nakwambia hivi, usife kizembe. Hivi unaelewa, kuna mtu yuko hapa anaumwa, lakini anaogopa kuja kwenye mkutano kwa sababu anaona hii sio dini yao, huyu atakufa kizembe. Wakoma wakasema, mimi sifi kizembe, nitakufa kishujaa. Washami maadui zetu wanacho chakula, tutawaendea.
Amen.
Kama wakituua watuue, tufe kishujaa.